Hapa tunaye meneja wa KR Sella. Siku ya leo KR Sella alikuwa na tukio lake ambalo lilikuwa linaenda kwa jina la Afie Wapi. Sasa na tunataka tufanye interview na meneja wa KR Sella ili aweze kutuambia Afie Wapi ni nini na ilikuweje shughuli ambavyo ilikuwa inaendelea. Kaka, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
E bana, kwa majina mimi naitwa Edifil, lakini wengi wananijua kama Presenter Mnyamwezi. Mimi hapa nasimama kama mwakilishi wa YD Cargo, YD Transport. Sisi ni wasafirishaji wa mizigo kutoka Dar es Salaam to Dodoma kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, na sisi pia ndo wahusika wakuu wa hii party ya Afia Wapi la Patrona, lakini pia mimi mwenyewe pia nasimama kama manager, official manager wa KR Sella.
Okay. KR Sella amekuja na programu yake, amekuja na wimbo actually ambao unaitwa Afie Wapi. Yes, Afie Wapi, si ndio? Kwa nini mmeipa Afie Wapi?
E bana, hii Afie Wapi ni idea ambayo ilitukuta, unajua dogo kuna demu, kuna mchumba mmoja alikuwa anamfukuzia kwa muda mrefu sana. Sasa siku tumekuru studio, siku tuna rekodi ngoma, ilikuwa ni ngoma nyingine kabisa. Demu akapiga kwamba anataka aje amuone dogo, aje aonane na dogo. Kwa hiyo ile vibe dogo akasema tu da, bana leo huyu lazima afie wapi? Lazima afie ghetto. Lakini haikuwa idea. Kwa hiyo dogo alivyosema pale, nikamwambia producer Citrus kwamba hii mbona kama kitu hii afie ghetto. Manake pale aliachilia pia kurekodi kufanya vocal, akaenda kumwahi mchumba ghetto. Kwa hiyo ile point, started point ilianzia pale, afie ghetto ilianzia pale. Yeah.
Okay. Mmewezaje kufanya kitu kikubwa kama hichi cha kuweza kuzindua hii Afie Wapi, hii ngoma ya Afie Wapi, lakini pia kuweza kupata mwitikio mkubwa wa watu kama hivi? Tumeona watu wengi wameweza kuhudhuria katika event hii na wameweza kuenjoy ngoma. Imekuwa ni mmeilaunch hapa kwa mara ya kwanza, lakini watu mwitikio mkubwa wakati ana perform KR pale, tumeona mwitikio ni mkubwa sana. Vipi, mmewezaje kuandaa issue kubwa kama hii?
Kwanza kitu ambacho ndugu mtangazaji nataka nikwambie, sisi kwanza ni brand. Yaani unavyozungumzia YD Cargo ni moja kati ya kampuni ambayo ikihusika kwenye tamasha lolote, sawa, lazima ile tamasha liwe kubwa, liwe kali. Kwa hiyo ninaposimama Edifil sehemu yoyote hakutakuwa na shughuli mbovu. Yaani kila sehemu ambayo mimi nitakuwepo lazima iwe na nyomi la watu, lazima iwe na vitu pia vya kitofauti sana. Kwa hiyo hata ili nyomi la watu leo ambao umeona ndani, performance kali, kila kitu ni mipangilio. Yeah.
Okay. Ukiambiwa umzungumzie KR Sella ni mtu wa aina gani?
KR Sella ni moja kati ya wasanii wa singeli wakali sana kanda ya kati. Nadhani hakuna msanii wa singeli kanda ya kati mkali kama KR, mbunifu, uandishi, kama umesikia leo Afie Ghetto, content, uandishi. Msanii ana stylish, ana nidhamu, yani ana kila aina ya sifa. Kijana ni very talented. Mimi naomba kitu kimoja, watazamaji wa Njaro Online TV, watu wamfuatilie sana huyu kijana KR Sella kwenye mitandao yake ya kijamii kama KR Sella, waendelee kustream, tuendelee kusupport vipaji kutokea Dodoma.
Tumeona mziki wa singeli sana sana Dar es Salaam unafanyika. Sasa hivi tunaona Dodoma nao kuna watu ambao wanaweza kufanya huu mziki. Vipi, kuna changamoto yoyote labda kwa wewe kama manager, kuna changamoto yoyote labda unaona katika kumanage wasanii wa singeli, ama ni namna gani ambao mmeweka mikakati, kama kuna changamoto na mikakati gani ambayo mmeiweka kwa ajili ya kuweza kufanya mziki mzuri kama wanavyofanya Dar es Salaam?
Kwanza mwanzo kulikuwa kuna changamoto, lakini sasa hivi sidhani kama kuna changamoto kwa sababu singeli imekuwa ni mziki wa international. Tayari tumeona ni mziki ambao unakwenda worldwide. Kwa hiyo kwanza tunajivunia. Lakini pia kwa ubunifu ambao wanao KR, mimi sijawahi kukutana na changamoto yoyote. Lakini vitu vidogo vidogo havikosekaniki ni chachu pia kutufanya sisi tukaweza kupiga hatua. Kwa hiyo naona kila kitu kipo kawaida, lakini tunakuja na vitu vingine vizuri sana pia kupitia mziki huu wa singeli. Kuna kitu kinaitwa KR Festival. Sawa, hii itakuwa ni show ambayo tutazunguka maeneo mengi sana, mikoa mingi sana. Ni kitu ambacho kipo tayari kwenye management, kipo kwenye mipango. Kwa hiyo vitu vingi vizuri vitakuja kwenye mziki huu wa singeli. Yeah.
Okay, ukiwa kama manager, kuna mikakati yoyote ambayo umeiweza kuiweka labda ya collab na msanii mkubwa wa singeli kwa nje ya Dodoma?
Mipango ipo na tayari Afia Ghetto Remix, kwa sababu hii ngoma tunataka tufanye remix sababu kuna wasanii ambao wameshatupigia simu.
Sawa, wakubwa tu ambao wanafanya vizuri sana kwenye singeli, siwezi kuwataja hapa, napenda iwe surprise. Lakini tayari pia kuna Afie Ghetto Remix ambao tumefanya na msanii mkubwa sana wa singeli kutokea Tanzania, na mipango mingine pia collab kwa ngoma nyingine kwa msanii zipo. Msanii wangu kuna collab ambayo tulikuwa tumebarikiwa pia na brother yetu anaitwa My Son Artist, popote ulipo big bro, blessing sana. Huyu ni brother ambaye anafanya game ya hiphop Tanzania, ni mmoja kati ya msanii mkubwa sana, lakini alitutafuta sawa, akatupongeza kwa tunachokifanya, lakini na sisi pia tukatumia hiyo hiyo chance ya kumuomba collab, lakini aka appreciate, akatuambia akiwa free kwa sababu alikuwa kasafiri pia. Ni mmoja kati ya msanii ambaye hakai sana hapa kanda ya kati, ni mtu wa kusafiri na nini. Kwa hiyo tunafurahi pia kwa sababu tumeshapanga mipango mizuri sana ya hiyo ngoma. Nafikiri baada ya uchaguzi Novemba tutaachia hiyo ngoma My Son Artist featuring KR Sella.
Okay. Kwa wasanii ambao unao manage wewe, ni huyu wa Singeli peke yake au kuna msanii mwingine ambao unammanage?
Ya, kuna msanii mwingine ambaye na manage, ni msanii wa kuimba anaitwa Milo. Ebana. Umeniuliza kitu kizuri sana. Na msanii wangu mwingine niko naye kwenye lebo anaitwa Milo, ni msanii wa kuimba. He is very talented. Bana, mimi sina wasanii wabovu. Ni msanii ambaye anaimba live, anapiga gita, ni msanii ambaye anapiga kinanda. Yaani nadhani bado hajawa kwenye stream. Kwa hiyo wakati ukifika, wana Dodoma na Tanzania kwa ujumla watamjua.
Okay. Tanzania tuna changamoto ya kwamba mziki gani ni identity yetu, lakini wengi wanasema kwamba Singeli tunaweza tukaifanya ikawa ni identity ya mziki wa Tanzania, achana na BONGOFLEVA ambao tunaijua. Singeli iwe ni identity ya mziki wa BONGOFLEVA, amini mziki wa Tanzania. Unazungumziaje Singeli kuwa mziki ambao ni identity ya mziki wa Tanzania?
Unajua tumeongeza kitu kingine kikubwa sana kwenye game yetu hasa hapa Bongo. Unajua mwanzo tulikuwa tuna mziki mmoja, BONGOFLEVA. Sawa, ni mziki ambao ulikuwa umesha taking over, yani hata wasanii wetu wakienda huko nje wanarepresent BONGOFLEVA. Lakini this time around tunaenda nje tuna represent Singeli, mziki ambao umetokana na asili fulani ya Kiswahili Swahili. Kwa hiyo pia tunawabamba. Unajua wa Nigeria wanafanya muziki fulani hivi, wana aina yao ya muziki. Sawa, japo hata sisi Bongo tunafanya afro na nini, lakini pia kuja na utofauti kama huu wa Singeli nadhani unazidi kuipeperusha sana nchi yetu, hasa hapa Tanzania, kwa sababu ni mziki ambao chimbuko lake ni Tanzania. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Yeah.
Okay, mimi nashukuru sana kwa muda wako ndugu yangu.
Asante sana pia mimi nashukuru sana kuja kutusapoti kwenye usiku wa KR Sella, usiku wa Afia Wapi. Ngoma imeshatoka, ipo kwenye all digital platform. Kwa hiyo wewe kama ni shabiki wa KR Sella, nenda mtandaoni, stream, subscribe, endelea kusapoti mziki mzuri. Ngoma linapigwa kila sehemu kuanzia leo na kesho. Nadhani wiki ijayo tunaanza media tour. Nadhani hata mtu ambaye hajafanikiwa sasa hivi kuangalia kwenye Njaro TV, basi ngoma ataisikiza kwenye radio. Yeah.
Okay, mimi nashukuru sana.
Asante sana, much love. Bless.